Ndugu mtazamaji, huyu ni Dogo Wii ambaye ni msanii ambaye nimewahi kufanya naye kazi ndani ya Megatune TV akiwa kama msanii wa Bongo Flava, lakini pia msanii mchekeshaji ambaye alikuwa akiwachekesha Watanzania wa Karagwe, lakini pia wale ambao waliwahi kumuona ndani ya Megatune TV. Vipi Dogo Wii, unawaambiaje mashabiki zako ambao wamewahi kukuona ndani ya Megatune TV, wategemee nini kutoka kwako?
Kiukweli wategemee vitu vizuri. One day yes, tutafanya kazi nyingine, watafurahi, umeona, watapenda.
Unaweza kuniambia ni kwa nini umeamua kuikimbia Karagwe na kuja Mwanza?
Mi kiukweli nilifuata maslahi. Yeah, of course.
Kufuata maslahi. Ina maana Karagwe kuona maslahi yoyote ukaona ukimbie uje ndani ya Mwanza.
Yes.
Kwa sasa unajishughulisha na ishu gani?
Nauza ndonga,
Ndonga watu wanaweza sikuelewe mwanangu, nini maana ya ndonga?
viatu ya.
Viatu. Sina imani kama utakuwa na duka, nahisi utakuwa unatembeza ndonga zako. Vipi, unapata changamoto gani katika kutembeza ndonga zako?
Kiukweli namshukuru Mwenyezi Mungu, wateja wangu wananikubali, umeona, wananielewa kila nakopita, kila kona, wi wi wi, umeona bana. Namshukuru Mwenyezi Mungu alinipa mwili fulani hivi wa kitofauti, kwa hiyo naonekana tofauti kabisa, umeona, kwa muonekano yeah.
Okay, kwa muonekano wako ndio umeshasema kwamba labda muonekano wako unakusupport katika kupata wateja, lakini pia nahisi muonekano wako unakuia changamoto katika kuwafikia wateja, baadhi ya wateja kwa mfano ambao wako mbali na wewe, unawezaje kutembea kwa umbali mrefu kuwafuata wateja wako?
Kiukweli wateja kiukweli changamoto ipo, umeona. Mfano mimi kama mimi changamoto nilionayo, umeona, kila ninavyotembeza, umeona, kila mtu anatamani aniite tuzungumze, hata kama ana nia kununua, ila anatamani aniite tuzungumze, umeona bana, ya hivyo.
Yeah. Vipi unaonaje katika upande wa sanaa na upande wa hiyo biashara yako unayoifanya kuuza viatu? Vipi, ni sehemu gani ambayo unaiona unaweza kupata ulaji zaidi?
Mimi kiukweli sanaa siwezi nikaiacha. Sanaa ndo imenifanya nionekane jinsi nilivyo hadi sasa. Umeona, imenipa muonekano fulani hivi. Umeona, ya
Ndio. Kwa hiyo mpaka sasa hivi unaikubali sanaa na hata kama huifanyi kwa sasa, ila bado unaiwaza sanaa.
sana. Ya.
Ndio, nakumbuka kipindi ukiwa Karagwe ulikuwa unafanya issue za show, unaonyesha live show katika harusi na matamasha mbalimbali. Vipi ulipofika Mwanza ulifanyaje katika kazi hiyo?
Kiukweli nilisitisha kidogo. Ya, nilisitisha kidogo nikafanya biashara nyingine. Umeona, ila sanaa kiukweli ni kitu ambacho siwezi nikakiacha maishani.
Ni kwa nini uliamua kusitisha kwa upande wa show za harusi?
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, subscribe sasa kwenye chaneli yetu ya Megatune TV.